Watu watatu wamenusurika kifo katika ajali mbili tofauti wilaya ya Kiteto mkoani Manyara. Ajali ya kwanza ilihusisha bodaboda mbili kugongana katika eneo la chini ya mti Kibaya na kusababisha majeruhi wawili, huku ajali ya pili ikihusisha bodaboda kugongana na gari aina ya Toyota Land Cruiser katika kata Ndedo na kujeruhi mtu mmoja. Majeruhi wa ajali hizo ni Hussein Athman mwenye miaka 32, Shaban Athman mwenye miaka 29 na Seleman Mohamed mwenye miaka 35. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa daktari wa zamu wa hospitali ya Kiteto, majeruhi wote walipoteza fahamu baada ya ajali hiyo, huku mmoja wao akivunjika mfupa mbele ya kichwa, na kutokana na hali zao watahamishwa katika hospitali ya rufaa ya Dodoma kwa matibabu zaidi. Mashuhuda wa ajali hiyo wamesema chanzo cha ajali hiyo ni mwendo kasi na uzembe wa madereva wa pikipiki ambao walijaribu kuovertake bila kuchukua tahadhari. Hii ni Global TV kutoka hapa Kiteto, Manyara.
Tumepokea majeruhi wawili waliopata ajali ya bodaboda. Hali zao wote walikuwa ni wamepoteza fahamu. Tumewapatia huduma za kwanza. Tumeendelea na vipimo zaidi ambapo tumempima mmoja wapo kipimo cha x-ray ya kichwa ambapo tumegundua ana shida, amevunjika mfupa wa mbele wa uso. Mwingine amepata pia amevunjika mfupa wa pua, na huyo nafikiri tutamrifaa kwenda hospitali kubwa Dodoma.
Tu kuna mlipuko umetokea, lakini inaonekana kuna bwana yule mwenye pikipiki kubwa alikuwa anatoka upande wa hivi na mwingine anatoka upande wa huku. Sasa hatujajua pale kilitokea nini mpaka wale watu wakakutana hapo katikati, lakini inaonekana huyu wa huku sasa inawezekana alikuwa yuko na spidi.
Mwisho wa mwaka lazima matukio haya yapo nchi nzima, sio hapa Kiteto Kibaya tu, hapa ni nchi nzima. Ukweli ndio huo.
Mmoja ametokea upande wa stendi, mmoja ametokea upande wa huku kituoni. Mmoja akawa anataka kushuka kukata kona kupita huku. Yani ni kitu ambacho kinaumiza kweli. Sidhani kama watakuwa salama.
Ni kweli kwamba ajali imetokea katika maeneo chini ya mti. Ajali hii ni ya pikipiki kugongana, na baada ya kugongana, kwa kweli tunashukuru Mungu, watu hao au majeruhi hao wameweza kuchukuliwa na wamepelekwa hospitali, na tunashukuru Mungu kwa kweli askari wetu wa usalama barabarani wameweza kufika kwa muda mwafaka, na hata hivyo ninavyoongea hapa tayari pikipiki hizo ziko chini ya usalama kituo cha polisi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.